Hello guys, hope mko salama. Mimi nimeogopa kidogo. Kuna baridi nimeingiza. We, mwanzo kabisa, unaona huyu kijana, kama kuna mtu akumbuki. Wakati Freddy alirogwa, ile siku DCI Fred alirogwa, hiyo siku tu huyu kijana alikuwa kule kwa ule mzee kwa ile nyumba. Na wakati waliingia ndio Freddy arogwe, before hata arogwe, huyu kijana sijui alitoka wapi, aliappear tu from nowhere. Na huku juu hata hakukuwa na nguo na alikuwa na longi ya blue kwa wale ambao wanakumbuka. Na wakati walifanya tu uchawi kidogo wakiwa na huyu mzee, ndivyo ndio Freddy alirun mad. Na ni ile wazimu imekuwa serious, imechukua muda. So nimeshtuka wakati nimeona huyu kijana tena anapeleka kina Dave huko. Mimi nilikuwa na expect Dave amchome, wamchome tu alafu watoke pale. Juu hata mimi nilikuwa nafikiria wakati wameasha ile moto watachoma tu mchawi alafu nini story iishe. Juu hata nilikuwa naogopa nasema guy, hao watu wakipatikana hapo wakichoma msitu, mwenye msitu ataleta shida juu ya kuharibu miti, moshi inaharibu miti. Nilikuwa nasema toroka. So nili expect wachome huyu jamaa wamwache huko. Then waende Zanzibar, wakitoka Zanzibar watakuwa wamemaliza nguvu za wachawi ndio waende bunduki ya Freddy. But we guys, sijui nani anaogopa kama mimi, cause nimeingiza baridi alafu wanapeleka tena Charles huko. Na ujue mzee amekaa pale for so long, wanajua. Then ukiangalia design Fred alirogwa, kuna venye mpango ilikuwa imepangwa, ama acha tuseme katika ulimwengu wa kiroho, maana wachawi pia wanajua. So it's like huyo mzee alijua chenye kinaendelea. Juu wakati walipokea Freddy ile siku, mzee alikuwa anajifanya it's like anajua, ni kama ajui chenye kimewaleta. Kufika tu kwa nyumba na akaroga, huyu mzee akatoa tu nini ile mkia ya ng'ombe, akarusha dawa mara moja. Sasa nimeona mzee kwa set. Mjue waganga wanakuanga na ile sense ama niseme ni sense ya kiuchawi, inawaalert, inawaambia kuna watu wanakuja, waganga. So si eti hawajui Dave amefika. Guys, mwaombee. Mimi sasa sitaki kushikwa na stress, sitaki kushikwa na stress kabisa, cause hatujui ni nini inaenda kuhappen. Kitu ya kwanza mmeona huyu kijana, it's like amesacrifice meno yake yote. Hana meno, sijui ni uchawi ameweka kwa mdomo. Yani uchawi, amekula uchawi ile ya mdomo mpaka imeharibu meno. Hakuna. Sasa guys, hii kitu itakuwa aje juu hawajaenda Zanzibar? Freddy amepona, yes, hawajaenda Zanzibar. The funny thing, hiyo kofia yenye amevaa, unajua hata ukienda kwa pastor, kila pastor anakuanga na mavazi yake. Madigon hukuwa na mavazi yao, bishop hukuwa na mavazi yao, alafu ma intercessors the same, alafu usher. Na mkumbuke zile nguo wakati wao wanavaa wanakuanga wamezitakasa, wamezinenea, so spirit ile ya Mungu iko ndani ya hizo mavazi. The same way applies to waganga. Wanakuanga wametakasa nguo zao na nguvu za giza, wamezinenea, wamezifanyia madhabahu, so that in case mtu aguze kitu yao ni hivyo. It's like sasa wakiguza zile nguo zao ni kama tuseme aje, inawalert kule. Sasa Dave amechukua kofia amevaa. Dave amevaa kofia ya mganga. Na wakati amevaa hiyo spirit gani inamuingia? Sisemi tukuwe na negative minds, but let us hope hii dhabihu ilitoa itawapigania hata wakienda huko kitu mbaya haita happen. Jue Jesus Christ, nimeanza ku lose hope, sijui ni kwa nini. Huyu mzee kwanza, unajua kitu watu wanasahau, mtu anaweza sema Doreen uko na mawazo mbaya. Sikatai, huyo mzee ni mganga. Kumbuka wajavunja territories za Mavingumu. Hiyo ni kama ni branch tu ya Mavingumu. Huyo mzee ni branch ya Mavingumu. So kuna nguvu zenye huyu mzee bado ako nazo, msisahau hivyo. Bado mzee ako na nguvu. So niambie, hata wakimpiga risasi, mnadhani risasi itaingia kwa mwili wa mzee? Kwanza atadisappear, ama wakipiga itarudi, itaenda, itarudi reverse, ama hakuna kitu itaenda, ama wakikok bunduki hiyo risasi haiwezi toka. Huyo ni mchawi, mtu amejitreat. So hata huyo mchawi kitu ya kwanza hawezi shikwa. Mkoshua atashikwa, mchawi atashikwa.
Na atashikwa aje? Guys, I'm confused. Mjue bibi ya nani ya OCS hatukuwahi jua kwenye alienda. So sijui kama bibi ya OCS pia ako kwa hiyo nyumba ama ni nini wanapanga. Bibi ya OCS alienda wapi? Juu it's like huyo ndiye alikuwa bibi ya huyu mganga, so wanadanganya ni bibi ya nani? Ya OCS. Aya, OCS mwenyewe alisema alivutwa kazi. Sielewi kama alivutwa, maana mambo ni mengi, yani hata hii kitu iko complicated. Ukijaribu kuelewa unakuwa confused, ukielewa kidogo unakuwa confused. Sasa hata sijui tuseme aje, bibi OCS alienda wapi? Maana mnakumbuka OCS akidanganya huyu ni father in law wake. So niambie, wakati kama wanafanya kazi pamoja, si eti ni babake OCS ule. Na kama atajua OCS alivutwa kazi, si eti ajui Dave. Simona Dave ameenda pale na design ameenda pale, si eti huyu mzee amjui. Na Dave wameonana na huyu mzee. I think this is the third time. Juu mara ya kwanza Dave kuonana na yule mzee ilikuwa wakati ule wa Chorea, si ndio? Wakati walienda kule kwa territory wakitafuta kina Champe, wakitafuta Baba Kafue wakamuokoa, wakatafuta msichana mwingine kule alikuwa mrembo wa Baba Kafue wakamuokoa. Wakati huo Dave alikutana na huyu mzee, so wanajuana. Then mara ya pili imekuwa hii wakati wa bibi ya OCS, walikuwa wamekutana mara ya pili, so hii ni mara ya tatu wanaenda kukutana mara ya tatu. Mtaka kuniambia huyu mzee ni mjinga, hatajua Dave, hata kama Dave amevaa hiyo kofia? Then how sure mko? Yani hata sijui niseme nini. Huyu kijana ataaminika aje eti kuwa hata saliti hao watu, na ni watu wana hata saliti kina Dave, na ni watu wanaaminia nguvu za giza? Amuoni kama guys, sitaki nikuwa na negative minds, tuwaombee. Hii mission bado ni ngumu, na sijui mbona wana delay kwenda Zanzibar. I don't know why. Juu the more wanaendelea kudelay, maneno inazidi kuharibika. Hao watu wanashinda kurecruit new magaidi kila wakati. Then huyu mganga hatujui alitoka wapi, kumaanisha bado ni mganga wa mavingumu, wanafanya kazi na huyu mzee. So hatujui wakati alikuja kuroga Freddy aliburuka kutoka Zanzibar na akapaa pale ama ilikuwa aje? Na wakati wamekuwa kwa msitu, mbona wakati Dave walienda kule kutafuta bunduki ni yeye alipatikana? Kwa nini hawakupata mtu mwingine? Ni huyu mganga alipatikana. Ai, guys, red flag, red flag. Wangepata mtu mwingine, mbona ni huyu kijana? We, Jesus, Mungu atusaidie. Mimi hata sina maneno ingine. Wacha tuwaombee, wacha tukuwe na positive minds. But sasa kwa akili tunashinda tumejiuliza mambo mingi. Guys, mi hata leo sitaki kuongea sana, maana si feel poa. Hiyo homa imezidi. We. Guys, mkuwe na siku njema. Bye.